Haraka upesi niwalete ndani wageni wangu ndio kufanikisha shughuli nzima. Hapa amekaa kulia kwangu, kushoto kwangu ni George Ajowi, kulia kwangu ni Vincent Opio, lakini moja kwa moja tena tuwai bao lake Dennis the Menace Oliech katika muda wa lala salama dhidi ya Zamalek. Tuangalie. Mwaka 1998 wakati Gor Mahia ikinyuka Zamalek 1-0, nduguye Dennis the Menace Oliech ambaye kwa sasa ni marehemu, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, Stefano Okumu alifunga hivyo hivyo alivyosherehekea Dennis Oliech, alimdediketia, anasema loona milango ya skuli. Opio, hasa ushindi wa mabao 4-2 ulipokeaje?
Wajua Gor Mahia ikiwa nyumbani ni timu ambayo sasa hivi huwezi tabiria haswa matokeo itakwendaje, lakini nategemea jinsi wanakuja na ile motisha, na tulishuhudia kwamba Zamalek ni timu kubwa, lakini Gor Mahia iliweza kuwanyamazisha. Ni ushindi muhimu kwao haswa wakielekea kule Angola kwa Petro Atletico, na umewaweka mahali pazuri kufuzu robo fainali.
Huwa mara nyingi wanasema ukishinda mechi zako zote nyumbani unakuwa katika nafasi nzuri ya kwenda robo finali. Hasa kimaoni yako Ajowi, unaona safari hii Gor Mahia ni dhahiri kwamba akiilinda vizuri nyumbani, amempiga Zamalek, anaweza akaenda robo finali?
Kwanza nianze kwa kusema niombe samahani kutokana na kipindi kilichopita nikisema kwamba itakuwa mlima wa kukwea kwa timu ya Zamalek.
Ukawa mteremko.
Ukawa mambo yakawa rahisi kwa Gor Mahia.
Kwa Gor.
Lakini ukiangalia mechi jinsi ilivyokuwa, wengi hawakutarajia matokeo kama yale.
Kweli.
Wamejiweka katika nafasi nzuri kwa sababu wamepata alama tatu nyumbani, wakiweza kupata tena alama zingine tatu nyumbani na timu ambazo zimesalia Al Hussein na pamoja na Petro Atletico watakuwa katika nafasi nzuri. Wataelekea Zamalek wikendi ijayo.
Baada ya kutoka Angola, manake wanatangulia kule Atletico.
Naam. Wakipata sare Gor Mahia itakuwa katika nafasi nzuri. Leo nimeona pia katika mtandao wa CAF kwamba bao lake Jacques Tuyisenge.
Sasa nataka tugusie swala zima la mashemeji debi kesho, ukiachia mbali Gor Mahia na majanga yao, mara wanasema wana hela ya kwenda Angola.
Kawaida Gor Mahia huwa hawana hela haswa ikija hii michuano ya bara Afrika, kwa sababu hela za mdhamini wao SportPesa zinagharamia mishahara tu kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Desemba. Kwa hivyo ikija katika haya mashindano, mkataba wao na SportPesa hauwaruhusu haswa kwamba wanaweza tumia hizi hela kuweza kugharamia matumizi ya hizi mechi, lakini wanahitaji milioni 35. Nafikiri ni hela ambazo huwezi amka leo na uzipate. Ni hela ambazo lazima wadhamini wengine waje wakusaidie au wale mashabiki wako wa nguvu waje wakusaidie, na ndio maana Gor Mahia wanaomba haswa tiketi za kwenda kule Angola, na kama wizara ya michezo itatoa basi itakuwa afueni kwao, maanake ni jukumu, maanake wanawakilisha taifa na sio tu Gor Mahia.
Nchi
Naam.
na sio jamii. Tugusie mashemeji debi kesho uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Mechi aina gani kesho?
Ningependa nitoe utabiri wa haraka na upesi, sababu Sioni FC Leopards wakimpiga Gor Mahia, si kwa ubaya, lakini nafikiri katika mara ya mwisho Leopards kushinda Gor Mahia ilikuwa mwaka 2016, na baada ya pale wamekuwa wakipigwa tu, na sasa hivi hawana morali katika kempi yao. Jana wakaweza kuwa na wale magwiji wa klabu hiyo, wachezaji wakilalamikia upungufu wa motisha, na asubuhi ya leo wale magwiji wameweza tena kukutana na afisi, labda wataongezea marupurupu ya iwapo watashinda kesho. Lakini angalia, si mechi moja tu, ni mechi nyingi. Hii ni ligi, wasitazame ya kesho tu, manake kwa Gor Mahia wakizoa alama zote tatu wanapaa hadi nafasi ya pili. Sioni Gor Mahia sasa hivi ikiruhusu Leopards kumpiga kesho.
Gor na FC
Gor wana nafasi nzuri sana ya kupaa hadi nafasi ya pili iwapo watashinda mechi ya kesho. Lakini kwamba usisahau kwamba pia AFC Leopards ni chui aliyekwaruzwa. Kwa maana kwamba wana kocha mpya ambaye pia lazima adhihirishe kwamba nimekuja hapa kufanya kazi. AFC Leopards licha masaibu yao, nimemsikiliza Robinson Kamura akizungumza katika nadhani baada ya mechi ya Bandari, na alikuwa na mashabiki akasema mambo mazito sana.
kweli
Alizungumzia jinsi ambavyo timu haitilii kikosi kizima cha wasimamizi kitilii maanani usajili wa wachezaji haswa safu ya mbele. Akasema kwamba mtu yeyote anaweza kuwa defender. Hakusema vizuri, mtu yeyote anaweza, nikimnukuu anasema hata wewe unaweza chukuliwa na kuja kudefend. Hakusema vizuri, akasema kwamba yeye anatoka nyuma na kwenda kufunga bao. Wakati kama huu matamshi kama yale yanaweza ponza timu. Kwa hivyo Robinson Kamura kwa upande fulani nakubaliana na yeye akisema usimamizi waweze kuweka mambo sawa, waache kufuja pesa, na kwa upande mwingine akilaumu wachezaji wenzake si vizuri. Anasema kwamba Gor Mahia pindi tu anapotoka na kuingia uwanjani wanajua Tuyisenge ana bao, Oliech ana bao, Kipkurui ana bao na labda Dennis Odhiambo.
wao wana la kuhesabu,
Yeye kwa upande wao hawajui nani atafunga. Kwa hivyo mechi ya kesho Gor Mahia siwezi tabiri kwa sababu nilitabiri ya Bandari na Mount Kenya, mambo yakaenda visivyo.
ikaenda
Kwa hivyo ningependa kusema FC wakiamka vizuri ushindi utakuwa wao. Gor Mahia wakiendelea na jinsi ambavyo wanacheza wataua mtu.
wataua. Asa
Nafikiri hilo swala la Kamura, unafika wakati lazima utoboe siri iliyo ndani ya kempi yenyu, na kama nahodha nafikiri alikuwa sawa, maanake kinachoendelea sasa hivi Leopards unapata kwamba uongozi umebadilika, mwenyekiti sio Dan Mule, wameleta ile rescue team na inaongozwa na Morris Amahwa, inasaidiwa na Dan Shikanda. Hawa ni viongozi ambao wanalenga kuchukua uongozi wa Leopards katika kura za mwezi Juni. Na ndio baadhi tu ya masuala Kamura alikuwa anasema kwamba mwanzoni mwa msimu hawakuweza kukutana na viongozi waweke sawa kwamba msimu huu tunalenga ubingwa ama tunalenga taji hili. Lakini jinsi mambo yamebadilika inamaanisha kwamba kuna ungua ndani ya Leopards.
Kuja kwa kocha mgeni kutoka kule nchini Rwanda, huyu Andrew Casa Mbungo, kutaleta tofauti gani ya mafanikio yapi katika ngome ya Chui?
Nafikiri wanaendeleza tu ile historia yao, ile rekodi ya kuwa na makocha watatu kwa msimu. Tulianza msimu jana walianza na Robert Matano, akaingia Dennis Kitambi na kisha Rodolfo Zapata. Msimu huu wameanza na wasabi wawili, Nikola Kavazovic kisha Marko Vasiljevic na sasa hivi Andre Casa Mbungo ambaye atakuwa hadi mwezi Juni. Sidhani akiendelea msimu ujao. Ni vema kuwaweka watazamaji sababu ni kawaida Leopards hili ndilo linafanyika. Sioni akileta mambo makubwa sababu tayari nimezungumza na wachezaji kule ndani na hawajafurahishwa na mbinu yake ya ukufunzi. Ni tatizo tayari,
Tayari na ndio mwanzo tu.
ni tatizo nakwambia.
Tuachie mbali masuala ya Chui na Kogalo. Kesho mashemeji dabi uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Tugusie suala la upangaji matokeo. FIFA wanasemaje?
Juzi waliweza kuwasiliana nasi na kuthibitisha kwamba ndio uchunguzi unaendelea katika nchi, katika taifa hili kuhusu hilo swala la upangaji wa mechi. Hawakuweza kutaja haswa kwamba wanamchunguza beki wa Harambee Stars George Owino, lakini walisema uchunguzi kwa ujumla Katika soka letu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tujiulize maswali mengi tu. Tusiwekee jukumu shirikisho la soka nchini FKF au vilabu. Ni swala letu sisi wote kutatua hili swala la upangaji wa mechi. Manake jinsi nilivyosema wiki jana kwamba lipo, lakini kinachotuzuia ni kwamba ushuhuda kidogo inakuwa vigumu kupata. Kwa hivyo yule ambaye ana ushuhuda ni vizuri alete katika kamati ya shirikisho la soka na liweze kutatuliwa. Lakini ikiendelea hivi, mwaka huu ni 2019, miaka 10 baadaye pia tutapata kesi kwamba FIFA wanachunguza mechi fulani ya Gor Mahia au AFC Leopards ama timu ya taifa. Manake sasa hivi kesi inayoendelea ni ya mwaka 2009 na huyu Wilson Raj Perumal sasa hivi anatumiwa na shirikisho la soka duniani kuweza kuwashika wale ambao walikuwa wanashirikiana nao kupanga mechi. Kwa hivyo wale ambao walishirikiana naye sasa hivi FIFA inawatafuta kutumia hawa afisa wa usalama kule Hungary ambapo yupo kwa sasa hivi. Naam.
Jojo Wino hasa ni inaweza ikatokea kwamba alitii kupokea kitu,
Nimepata nafasi ya kutazama mechi ambazo ameshiriki, haswa mechi dhidi ya Nigeria hapa nyumbani katika mashindano ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2010, na safu ya nyuma alikuwa yeye, alikuwa Musa Otieno, alikuwa Edgar Fighter, katikati alikuwa Victor Wanyama, kulikuwa na Pascal katika hiyo mechi, mbele kulikuwa na Oboya, kulikuwa na Oliech na Wilson Ochieng katika lango. Na hapa nyumbani ukiangalia jinsi ambavyo Obafemi Martins alipoingia katika kipindi cha pili, mabao ambayo Obafemi Martins alifunga, na ukiangalia na ripoti ya Raj, kwa kiwango fulani kuna ukweli, lakini tuseme hivi, nilimsikiliza rais wa shirikisho akizungumza na shirika moja hapa nchini pindi tu Vincent alipochapisha taarifa hiyo.
kuna vile,
FIFA wanachunguza, lakini wanapochunguza, mchezaji anapopanga mechi, unapanga mechi kivipi? Unazembea uwanjani, unajifunga. Kulingana na video hiyo katika hiyo mechi, ndio kuna utepetevu katika safu ya nyuma, lakini
lakini huwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba ilikuwa
moja kwa moja moja kwa moja huwezi sema kwamba Wise alishiriki, ama moja kwa moja huwezi sema kwamba walishirikiana na Edgar Fighter. Kwa hivyo ni jambo ambalo wakipata ushahidi wa kutosha, Ithibati ya kutosha na ashirikiane na FIFA vilivyo, tutajua, lakini imechukua muda tangu mwaka 2009 mpaka sasa.
ithibati. Basi
Kisha uchunguzi uanze kufanywa tena na miaka yake pia ni kama imeisha
37 saa hii.
katika soka.
Nafikiri katika ripoti hiyo nilikuwa naisoma vizuri tu, ni kwamba ametuhumiwa kwa makosa matatu. Kwanza, kama mchezaji kuwasiliana na mtu ambaye si wa shirikisho ama si wa timu, kuweza kuwasiliana kuhusu mechi ambayo yeye mwenyewe atashiriki. Kwa hivyo kama mchezaji hufai, angewasiliana nawe, kitu cha kwanza cha kufanya ni kwamba kumwambia kocha ama kumshtaki kwenye shirikisho kwamba kuna huyu mtu amewasiliana na mimi kuhusu hii mechi, anataka tufanye hivi na hivi. Kwa hivyo yale mawasiliano, iwapo FIFA watapata kwamba ni kweli ni yeye alikuwa anawasiliana na Wilson Raj Perumal, basi ni makosa na kuna faini ya miaka 4 kutoshiriki katika masuala ya soka na vile vile hela milioni 10. Na kuna makosa ya pili ambapo iliathiri utendakazi wake kwa kuahidiwa pesa.
Kweli
Kwa hivyo kama watachunguza kwenye mechi hiyo kwamba kuna vitu ambavyo kama mchezaji hangeruhusu na akaruhusu, basi hizo hela na hayo mawasiliano yaliathiri, basi ni kosa la miaka 2 na faini ya milioni 1. Naam.
muda umekwenda. Kauli ya mwisho, Liverpool anaachia
Aha, Liverpool walikuwa na nafasi katika mechi mbili zilizopita, lakini sasa unamwona Man City.
sare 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 ya nini?
Man City amechukua uongozi na kulingana na Pep Guardiola akiwa Bayern Munich, akiwa Barcelona na sasa nchini Uingereza, kuachilia taji kwa mara ya pili. Alishinda mwaka jana ndio. Kuachilia taji kwa sasa, alizungumza vizuri akasema kwamba kwa kila mwanariadha jiamini kwamba yote yawezekana, usikate tamaa.
Sikate tamaa,
Kumaanisha kwamba kwa sasa Liverpool ana kibarua kigumu zaidi. Liverpool ata mlima wa kukwea.
Chelsea ikimpiga Man City jedwali litakaje?
itasimama vizuri. Ndio maombi yangu hata mimi kesho kutwa.
Vizuri, sio? Asante. Basi ndo kauli yangu ya mwisho.
Kisha wacha nimuombe radhi Vincent nilipozungumza visivyo kuhusiana na Higuain. Weekendi Nilizungumza visivyo kuhusiana na Ingweni Jumaa wikendi, akadhibitisha, akafunga
Hapo akasawazisha.
Uliona, eh?
mabao mawili.
Watapata tabu sana.
Watapata tabu.
Asante sana Opeyo, asante sana Joy kufanikisha mikiki mikiki siku hii ya Ijumaa. Kesho ndani ya Top Sport, rais wa shirikisho la kandanda Kenya Nick Mwendwa atakuwa anajaajaa kufanikisha mchakato mzima upangaji matokeo hapa Kenya na katika shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA. Kashfa ile ya George Owino atakuwa anaiweka bayana hapa, lakini wakati ule hakuwa rais wa FKF, ilikuwa ni Sam Nyamweya kama sijakosea. Lakini kwa sasa mimi nasepa, nitarejea rejea kuchungulia saa 10 alasiri.